Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Adam Hussein. Nchi za Ulaya zinajiandaa kwa mashambulizi ya Warusi katika mipaka yao. Mataifa hayo ya Ulaya baada ya kuona Umoja wa Ulaya umeshambuliwa ofisi zake huko nchini Ukraine, sasa zinajipanga kwa ajili ya mashambulizi ambayo yanawezekana kutoka kwa Urusi. Miaka ya 1946, Winston Churchill, waziri mkuu wa zamani wa Uingereza na kiongozi mashuhuri wa ulimwengu, aliwahi kueleza mgawanyiko wa kisiasa kati ya nchi za Magharibi na zile zilizo chini ya ushawishi wa Umoja wa Kisovieti kama Iron Curtain au kizuizi cha kisiasa na kijeshi. Sasa miaka kadhaa baadaye, nchi za Ulaya zinazojenga vizuizi vya kisasa kando ya mipaka yao ni kwa ajili ya kujilinda dhidi ya uwezekano wa mashambulizi kutoka Urusi. Kila taifa linalopakana na Urusi au mshirika wake Belarus linaharakisha mipango ya kujenga vizuizi vya mamia ya kilomita ili kulinda wananchi wake. Muundo wa usalama wa Ulaya uliokuwa ukitegemea NATO, mashirika ya kimataifa na ulinzi wa Marekani unaonekana kudhoofika, na hivyo kila nchi zinajilinda zaidi kwa njia ya moja kwa moja. Tukianza na Finland. Finland yenye mpaka wa kilomita 1340 na Urusi ilipendekeza kujenga ukuta unaofunika sehemu ya mpaka wake kwa gharama ya zaidi ya dola za Marekani milioni 400 na kukamilisha mradi ifikapo mwakani 2026. Sababu ni pamoja na kile kinachotajwa kwamba kuna uwezekano ikavamiwa na Urusi kutokana na hiki kinachoendelea nchini Ukraine kilichoanza mwaka 2022 na ongezeko la Warusi wanaokimbia kwenda Finland kuepuka mashambulizi ya kijeshi. Na hivyo serikali ya Finland imepitisha sheria mpya mnamo mwaka 2023 kujenga vizuizi virefu ili kuwazuia Warusi wasije wakaivamia nchi hiyo, lakini kuzuia raia wa Kirusi wasije wakaingia katika taifa hilo. Kwingineko ni Estonia, Latvia, Lithuania na Poland. Estonia ilitangaza mnamo mwaka 2015 kujenga uzio kwenye mpaka wake wa mashariki na Urusi kufuatia kutekwa kwa Crimea ambayo ilichukuliwa na Urusi mnamo mwaka 2014. Mnamo mwaka 2024 mataifa ya Baltic ambayo ni pamoja na Estonia, Latvia na Lithuania pamoja na Poland yalipendekeza kuimarisha mipaka yao ya zaidi kwa ukuta wa ulinzi unaofunika karibu kilomita 700 kwa gharama za dola za Marekani bilioni 2.7. Mipango hii imeharakishwa huku viongozi wa Baltic wakihofia kuwa iwapo kutakuwa na mapumziko ya vita kati ya Urusi na Ukraine, Moscow inaweza kuhamisha vikosi vyake karibu na mipaka yao, na hivyo njia pekee ya kuweza kujilinda ni kutengeneza ukuta kama huo. Latvia inakusudia kutumia dola za Marekani 350 milioni kuimarisha mpaka wake wa kilomita 386 kutoka Urusi. Lithuania kadhalika inapanga ukuta wake wa ulinzi wa kilomita 48 kutoka mpakani. Poland tayari imeanza ujenzi wa kudumu wa mpaka wake na Belarus kama sehemu ya mipaka yake ya kujilinda. Vizuizi hivi vinajumuisha mahandaki, mashimo ya vizuizi vikubwa vya saruji kukabiliana na mashambulizi, lakini pia vizuizi vya barabara na madaraja yaliyofungwa ili kuzuia jeshi la Urusi kufikia maeneo yao ya mipaka kwa urahisi na kwa haraka. Baltic pia inajenga zaidi ya maeneo 1000 ya hifadhi za risasi na makazi ya vifaa, kila moja ikiwa na ukubwa wa angalau mita za mraba 35 zenye uwezo wa kubeba wanajeshi 10 ili kustahimili shambulio la mabomu. Mnamo 2025 mwaka huu, mataifa hayo pamoja na Finland na Poland yalitangaza kujiondoa kwenye mikataba ya kimataifa inayozuia madini ya anti-personnel na silaha, huku Poland ikiongeza maeneo ya madini kwenye mipango yake ya Eastern Shield. Lakini kumekuwa na ujenzi wa ukuta pamoja na ununuzi wa drone za kutosha. Vizuizi hivi pia vitashirikiana na teknolojia za kisasa pamoja na mifumo ya onyo la mapema na vitengo vya silaha. Lithuania, Latvia, Estonia, Poland, Finland na Norway walikutana huko Riga mnamo mwaka 2024 kuanzisha mpango wa kuta pamoja na drone, ukuta wa kilomita 2977. Ukuta huu utakuwa na mtandao wa rada na vifaa vya kielektroniki kutambua na kuharibu droni za Kirusi. Mara tu kitisho kitakapogunduliwa, drone za karibu zitaweza kutatua na kudhibiti hali. Kampuni za Estonia tayari zinaunda drone zinazoweza kugundua na kuondoa vitisho kwenye mito, misitu pamoja na mabwawa kando ya mipaka ya Baltic na Urusi. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo wanasema kwamba historia ni kama vile inajirudia.
Ushirikiano wa nchi zote zinazopakana na Urusi na uelewa wa kijiografia ni muhimu kuzuia kushindwa kama ilivyotokea kwenye kipindi cha Maginot Line ya Ufaransa wakati wa vita vya pili vya dunia. Ingawa mahandaki yaliyojengwa ya Maginot Line yalilazimisha Wajerumani kubadilisha mpango wao, Ubelgiji iliendelea kuwa hatari. Sasa mataifa ya Ulaya yamegundua kuwa hawawezi kuizuia kabisa mashambulizi ya Warusi na hivyo wametengeneza njia mbadala za kuweza kupambana na Urusi, hasa katika kujilinda, lakini wanaweza kubadilisha namna ya uvamizi. Lengo la vizuizi hivi sio tu kuzuia, bali pia kudhibiti nafasi za uvamizi wowote. Viongozi wa Baltiki wanahofia kwamba iwapo kutatangazwa kusitishwa kwa vita kati ya Urusi na Ukraine, Kremlin inaweza kuhamisha vikosi vyake karibu na mipaka yao. Mataifa yanayopakana na Urusi yanajiandaa kuwa tayari kwa lolote ambalo Vladimir Putin anaweza kufanya. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe chaneli hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein.